Yes, kama tulivyoripoti au ilivyoripotiwa kuhusu aliyekuwa mbunge wa viti maalum wa kuteuliwa kwenye nafasi 10 za rais na aliyekuwa katibu uenezi na itikadi ya CCM, lakini pia ni balozi wa nchi tofauti tofauti, na hivi punde amemaliza muda wake akiwa balozi nchini Cuba, balozi wa Tanzania nchini Cuba, ambaye amemaliza hicho kipindi kwa kujiuzuru au kumwandikia barua rais ya kutokuendelea na kazi. Tunamzungumzia Humphrey Polepole. Hivi usiku wa saa 8 kuamkia leo ametoa clip inayoonyesha kuhuzunika kwa habari ya watu ambao hawajafahamika wameingia nyumbani kwa dada yake ambaye anaishi Bahari Beach. Wameruka ukuta, wameingia ndani na kuanzia muda huo wa saa 5 mpaka saa 8 wakati huo anaongea, ilikuwa bado haijafahamika nini kilichoendelea na simu zikawa hazipokelewi. Kwa hiyo wamechukua simu, lakini pia wamemchukua yeye, wameondoka naye. Sasa haijafahamika bado kwamba je, ni majambazi au ni watu wa aina gani, lakini Humphrey Polepole mwenyewe ndiye aliyezungumza na kutoa hiyo clip mitandaoni kwa habari ya kuvamiwa kwa dada yake nyumbani kwake Bahari Beach, lakini jeshi la polisi bado halijasema hilo jambo, na tunasubiri kauli ya jeshi la polisi kwa sababu jeshi la polisi wao ndio wahusika wakubwa wa utoaji wa taarifa. Sasa Bahari Beach ni Dar es Salaam, kwa hiyo tunamsubiri mkuu wa polisi kanda maalum Muliro, Kamanda Muliro aweze kutoa taarifa hiyo, na taarifa haiwezi fanyiwa kazi kama haijafika kwenye vyombo vinavyohusika. Kwa hiyo tunasubiri tuweze kusikia jeshi la polisi linasema nini.